Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Tunaona ya kwamba hali ya sintofahamu design kama inazidi kutrend hivi katika nyumba ya Diamond Platnumz pale pande za Madale, na vile vile ya kwamba mambo mengi kama yanazidi kuraise kwa kile ambacho kinazidi kutokea right now. Pia babake Diamond Platnumz ameweza kutupia neno kwa kile ambacho kinachoendelea. As we know that ya kwamba mamake Diamond aliweza kumpiga Hamisa Mobetto siku chache ambazo zimepita na kuweza kuzua mambo makubwa sana, lakini babake Diamond alikuwa na machache hivi ya kuweza kuongea kwa kile ambacho kimetokea. Pia baba yake Nasibu Abdul au Diamond Platnumz aliweza kupiga story na chombo fulani hivi cha habari, na vile vile aliweza kuongea mambo mengi sana. Moja kati ya swali ambalo aliulizwa ya kuwa kama amewahi kusikia tetesi ambazo zinazoendelea ya kwamba mamake Diamond Platnumz alivyompiga Hamisa Mobetto.
Kwamba
Baba yake Nasibu Abdul au Diamond Platnumz aliweza kusema ya kwamba hajasikia chochote ambacho kinachoendelea, lakini kama imetokea kitu kama hicho hapo, kiukweli hajakipa support yoyote, amekipinga sana na kusema ya kwamba mamake Diamond hapaswi kumpiga yule mwanamke ambaye amezaa na mwanae. Kama kuna hali yoyote ya sintofahamu ambayo aliweza kumfanyia au labda kuna dharau ambayo ameweza kumuonyesha, ni vyema angewaita wote kwa pamoja waweze kukaa chini na vile vile pia kuweza kuyatatua hayo ambayo yaliyopo pia kati yao. Baba Diamond Platnumz alizidi kulaani vikali kitendo ambacho kimetokea.
akatoa
Akatoa mfano mmoja mzuri kusema ya kwamba Diamond Platnumz kwa mfano angepigwa na mamake Hamisa, alafu mamake Diamond angefeel vipi katika moyo wake kusikia kwamba mwanae amepigwa. Kiukweli kabisa kama hicho kitendo hivi hakukifurahia kwa kukisikia ambapo kimetokea. Swali lingine ambalo babake Diamond Platnumz aliweza kuulizwa, aliulizwa ya kwamba anachukulia vipi mahusiano na Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Akasema ya kwamba kama wamekubaliana na kupendana, kitu kizuri na cha msingi ni kwamba waweze kufuata taratibu zile za dini, waweze kuoana. Ndo kitu ambacho babake Diamond Platnumz alichoweza kunyosha maelezo kuhusiana na kile ambacho kinazidi pia kutrend pia right now. Bwana, katika mwendelezo huu hapo hivyo lobifu ambalo lazidi kutrend pia right now, tumeweza kuona busara za upande wa pili na maisha busara za baba, ameweza kuongea yake machache ambayo kiukweli yana ujumbe mkubwa sana hapo ndani. Natumaini ya kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unafuatilia sana hizi mambo na vile vile kuweza kuzijua the way ambavyo zinaelekea, zilipotokea na pia sasa zilipo. Hebu tupia comment yako hapo chini alafu uniambie lolote ambalo una wish pia vile vile kuniambia. Usahau kulike, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe. Chini ya video kwako basi ni fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja tena yule wa kwanza kabisa kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo tunazidi kuyatoa hapa ndani. Unaweza ukaniita African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious kama inakuwa good sana hivi. Nikasema kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.